Haezi jua nini inapitikanaga ndani ya gereza. Muna shida ya kila aina, lakini Mtume Paulo yeye anaonesha ya kwamba tufurahi katika Bwana. Alielewa kama Mungu aliweka ndani yangu hiyo uwezo ya kufurahi japokuwa magumu ambayo niko napitia ndani ya gereza, manake kila mwanadamu hapa kudunia ana hiyo uwezo ndani yake ya kufurahi katika Bwana. Hapana kufurahi sababu tuliiba. Kuna watu wengi walifurahi sababu waliua watu wengine. Sababu waliua watu wengine wanafurahi. Sababu walitendea watu wengine mabaya inawapatia furaha. Lakini furaha ambayo Mtume Paulo yuko anatuambia hapa ni ya kufurahi katika Bwana. Maana mtu akikuwa ndani ya Bwana haezi fikiria kuua wengine, haezi fikiria kufanya wengine mambo mabaya, lakini atafikiria tu kufanyia watu wengine mambo mazuri. Ndugu yangu, mimi na wewe tuna uwezo ya kufurahi siku zote. Tena haiko aseme furaha ya siku moja, hatuambie tufurahi siku moja ama furaha miezi mbili ama mwaka ama miaka, lakini anatuambia siku zote. Maana yake ni kusema siku zote tutakazokuwa hapa duniani, Mtume Paulo anasubiria kwetu furaha yetu ikuwe ndani ya Yesu Kristo. Hata tunakutanana na mambo mazito, magumu, mabaya gani, tudumishe furaha yetu ndani ya Yesu Kristo. Wewe utaona kwamba haiwezekane, lakini yanawezekana, maana ye uwezo uko nayo ndani yako.